Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, karibu. Na leo tumefika maeneo ya Tabata Bima jijini Dar es Salaam kufuatilia habari ambayo inawahusu watoto wawili wa kike ambao wamefanyiwa vitendo vya kidhalilishaji na baba yao. Tumefika hapa na bahati nzuri tumezungumza na mama yao, yuko tayari kutoa ushirikiano wa kuzungumza na sisi kueleza ishu nzima ilivyokuwa. Kwa hiyo kuwa karibu na TV yako ili uweze kujua nini ambacho kimetokea na uweze kujifunza kupitia tukio hili ambalo ni la kusikitisha sana.
Kwa kweli niko pitia katika maisha yangu huko nilikotokea. Mimi awamu ya kwanza kabisa nilikuwa naishi na mwanaume wa kwanza ambaye nimezaa naye, ambaye nilikuwa naishi naye na nikazaa naye. Nilivyozaa naye yule mwanaume, bahati mbaya Mwenyezi Mungu akampenda akafariki. Alivyofariki nikakaa, ndo nikaja nikampata mwanaume mwingine ambaye nilikuwa naishi naye mpaka siku hizo tuseme, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa ninaposema sikai naye.
Ukae naye kwa kipi ambacho kimetokea mpaka kimefikisha nyie kuto kuishi pamoja?
Sikai naye kwa sababu yule baba nimeishi naye sawa, lakini baada ya kuishi naye yule baba nimekaa naye kama miaka 5. Nilivyokaa naye tangia tuko Mbezi mpaka tunahamia Chanika niko naye, mpaka tunakuja Tabata Bima tuko naye. Lakini cha kusikitisha sana mpaka sasa hivi katika familia yangu, yule baba kumbe alikuwa anawafanyia watoto wangu vitu vya ukatili pasipo mimi kulijua.
Unaposema alikuwa anafanyia vitu vya kikatili unamaanisha nini?
Nangu alikuwa anawabaka.
Anaabaka?
Ndio.
Alikuwa anaabakaje?
Pale ndapo mimi sipo, yani tuseme kabla ya hapo narudi nyuma. Yule baba aliondoka mwezi wa 3 kwa sababu wale watoto walishazuiliwa wasiniambie kitu chochote. Aliondoka yule baba mwezi wa 3, alivyoondoka ndo wale watoto sasa imefika mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6 ndo nikakaa naye wale watoto wakanambia vipi? Nikauliza vipi baba yenu mmemkumbuka? Akasema baba hapana, sisi hatutaki arudi. Kwa nini? Akasema baba alikuwa anatufanyia mchezo mbaya. Nikamwambia mchezo gani? Akanambia baba alikuwa anatubaka. Nikasema ni kweli, ongeeni vizuri. Akasema ndio. Ikabidi wale watoto, kabla sijaenda kituo cha polisi, nikampigia mamangu wa hiari, akanambia hebu kwanza wachunguze mwenyewe kabla hujaenda kituo cha polisi. Na ni kweli nikawachunguza wale watoto. Nilivyowachunguza wakaniambia, nikawaangalia, nikakuta kweli sehemu zao za siri ziko tofauti.
Yaani ulioangalia ukakuta sehemu zao za siri ziko tofauti vipi?
Yaani sehemu zao za siri ziko wazi.
Okay.
Ziko wazi, ikabidi nichukue jukumu pale nikawapeleka watoto kituoni. Nilivyowapeleka watoto kituoni, wakaondoka pale kituoni wakaniandikia karatasi niende hospitali. Nilivyoondoka pale nikaenda moja kwa moja hospitali, daktari akawachunguza wale watoto. Alivyowachunguza akaja akanambia ni kweli watoto wamefanyiwa hicho kitendo na sehemu zao za siri zinaonyesha kuwa ziko wazi. Kuna mmoja kalawitiwa, mmoja akabakwa.
Nini ambacho kiliendelea baada ya hapo?
Baada hapo daktari akachukua akasema watoto maambukizi hawana, ila kuna dawa nitawapatia za kutoa bakteria. Daktari akawapa zile dawa watoto, nikatoka nazo pale, nikaenda tena nikarudi pale pale kituo cha polisi. Kituo cha polisi watoto wakaitwa. Walivyoitwa afande akauliza, watoto hili tukio limeanza kwa muda gani? Watoto wakaanza kuongea kusema lilianzia tangia tuko Mbezi mpaka tuko
Ambao ni mwaka jana hiyo sasa.
mwaka jana.
Okay.
Tukio limeanzia tangia tuko Mbezi mpaka Chanika mpaka tumefika Tabata, baba anatufanyia hivyo. Basi afande akasema basi hapo cha msingi kama tukio lilianzia Mbezi natakiwa uende ukafungulie kituo cha Mbezi. Nikarudi mimi moja kwa moja mpaka kituo cha Mbezi. Nilipofika kule kweli nikafungua ile kesi na watoto wakatoa ushahidi wao, wakasema kweli baba alikuwa anatufanyia hivyo. Alikuwa anatubaka usiku, baba anakuja na mafuta chumbani anatupaka. Tena sio kusema labda alikuwa anawafanyia kwa pamoja, hapana. Alikuwa anafanya kwa wakati tofauti tofauti.
Akishampaka mafuta, akishamaliza pale mtoto akitaka kupiga kelele anamziba mdomo. Akishamziba mdomo, afu baada akishamaliza hilo swala nani lake, namwambia mtoto nenda kakoge. Mimi pasipo kujua, huo ni usiku na usingizi niliokuwa nalala ni usingizi mzito, pasipo kujitambua, sijajua kuna kitu gani kilichokuwa kinafanyika mbele yangu, hapo ndo sijui.
Kwa hiyo alikuwa ananyata, anatoka chumbani na anafuata, anakwenda kwenye chumba cha wanacholala watoto.
Ndiyo anatoka, yani anatoka chumbani kwetu, anafungua mlango anaenda chumba cha watoto, kwa sababu watoto nao pia walikuwa na chumba chao. Kwa hiyo anaenda kule ndo wanafanyia hicho kitendo, na akishamaliza hapo ambia waende wakaoge, jinsi watoto wanavyoniambia. Na wale watoto nikamwambia kwa nini msingeniambia? Akasema baba alituambia atatuua. Na pia anasema tukiingia chumbani, nikiingia chumbani kwenu naombeni mlango wa chumbani kwenu msije mkafunga na funguo. Mlango muegeshe, na pia sihitaji mvae nguo zenu za ndani.
Pole pole sana mama. Pole sana. Pole. Pole sana. Ehe, kwa hiyo sasa kitendo hicho, maana ulikuwa unazungumza kwamba alikuwa ananyata anatoka usiku anakwenda huko chumbani. Inawezekana kwamba labda kulikuwa na kutokuelewana kati ya wewe na yeye hadi yeye kufikia kitendo hicho, kufanya kitendo hicho, ama nini ambacho kilikuwa kinamsukuma? Je, wewe ulikuwa unampa haki yake ya ndoa kama kawaida?
Nilikuwa nampa kama kawaida, lakini sijajua tu mwenyewe mpaka anafikia stage anaenda kwenye familia yangu kunifanyia kitendo kama kile.
Baada ya maelezo sasa, baada ya watoto kutoa maelezo ya polisi, nini ambacho kiliendelea?
Nilivyotoka pale kituo cha polisi wakasema huyu mtuhumiwa yuko, nikamwambia mtuhumiwa yuko Mwanza kwa sababu kasafiri. Unaona, afande akasema kama kasafiri natakiwa hapo usiwe na jaziba ya kumsema kwenye ya kuongea kwenye simu kuwa umeshtuka kitu fulani. Tulia hivyo hivyo, wasiliana naye vizuri, wewe unachotakiwa hapo umwambie arudi tu nyumbani. Utarudi lini? Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nitakuwa namuuliza, akamwambia wewe fanya tu hivyo, lakini usije ukawa na jaziba ya kumtukana au ya kumwambia, kwa sababu ukimwambia anaweza akashtuka na huku asirudi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaenda hivyo, mimi nikawa na kazi ya kwenda pale pale kituoni. Watoto wametoa ushahidi siku ya kwanza, wakaenda tena wakatoa tena ushahidi awamu ya pili, awamu ya tatu. Nilivyoenda ndo afande akanambia hebu kwanza mpigie kwanza huyo mtuhumiwa, je labda atakuwa akashtuka. Nikampigia yule mtuhumiwa, nilivyompigia mtuhumiwa akanambia kuwa bwana, mimi nimekamatwa, niko kituo cha polisi huku Kamanga Mwanza. Kwa hiyo umekamatwa na nini? Akanambia nimekamatwa na magwanda ya jeshi. Nikamwambia umekamatwa na magwanda ya jeshi, kwani wewe mwanajeshi? Akanambia hapana, mimi kwa sababu huku nimekuja huku maisha yangu ni magumu, kwa sababu kwenye daladala natakiwa nisilipe, yani sistahili kulipa nauli, na ndio maana navaa magwanda haya. Nikamuuliza kwa hiyo hicho kituo kituo gani? Akanambia kituo cha Kamanga. Nikamwambia basi naomba namba ya kesi, rushie namba ya kesi. Akasema basi mimi namuomba ngoja nionane na mkuu wa kituo, nikionana na mkuu wa kituo nitamwambia akurushie. Nikamwambia sawa, pia naomba unisaidie kama 20,000. Nikamwambia haina shida, hiyo 20,000 mimi nitakurushia. Tukawa tunaenda hivyo hivyo tunaongea, lakini imeenda ile
Kwa hiyo ulikuwa unafanya hayo ili kumfanya asishtuke kwamba kuna lolote ambalo limeshafikishwa polisi.
ndio. Kwa hiyo ilivyofikia stage imeenda ile hali, baadaye kila nikimpigia simu ikawa inaita haipokelewi, ikawa inaita haipokelewi. Lakini nashukuru Mungu kuna mama mmoja ambaye tulikutana pale pale kituoni, akanipa msaada, akanisaidia. Alivyonisaidia akanambia, bwana wanangu, sio na wasiwasi, mimi nitakusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikamwambia sawa, nikarudi. Baadaye ndo nikaja nikampigia simu nikamwambia mama, kumbe yule bwana akakamata na magwanda ya jeshi. Akaambia akakamata na magwanda ya jeshi, akakwambia sehemu yenyewe? Nikamwambia ndio. Akanambia mwanangu, usiwe na wasiwasi, kesho njoo tukutane nikusaidie, twende Ubungo kakate tiketi uende moja kwa moja Mwanza. Nikamwambia sawa. Na ni kweli yule mama akanisaidia, nikaenda moja kwa moja mpaka pale Ubungo, akanikatia tiketi. Asubuhi yake nikalalia safari moja kwa moja mpaka Mwanza. Mwanza nimefika saa 12 asubuhi.